Ndugu yangu, umaskini kimsingi, kwanza kuna umaskini wa duniani na umaskini wa akhera, yani umaskini wa siku ya Kiyama. Umaskini wa duniani ni umaskini tunazungumzia kukosa kumiliki vitu vya thamani vya duniani, kukosa kumiliki vitu vya duniani. Kwa mfano, huna nyumba, huna gari, huna baiskeli, vile vitu ambavyo ni vya mahitaji ya kawaida ya binadamu ya kila siku huna. Huyu mtu tunaita maskini. Huu ni umaskini wa duniani, huna chakula. Lakini kuna umaskini wa siku ya Kiyama. Umaskini wa siku ya Kiyama ni mtu kukosa thawabu za kumuingiza peponi, yani kukosa tiketi ya kukuingiza peponi. Huu ni umaskini, na asili yake ulikuwa una thawabu, mwisho umefilisiwa kwa sababu ya tuhuma hizi ambazo tumemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezizungumza. Sasa turudi kwenye umaskini huu, tuzungumzie umaskini huu wa kidunia, na hii ndio maudhui ambayo tumeilenga haswa, japo umaskini uko umaskini wa kidunia na umaskini wa kiakhera. Na kama nilivyoeleza, umaskini wa kidunia ni ule umaskini wa kukosa kumiliki vitu, na umaskini wa akhera ni kukosa kumiliki thawabu ambazo zitakuingiza peponi. Na kipengele au maudhui tuliochagua kuzungumzia umaskini ni umaskini wa kidunia, wa maisha ya kawaida. Unadhani umaskini ulionao au umaskini ambao unao jamii ambayo inakuzunguka, unadhani umesababishwa na kitu gani? Kimsingi umaskini upo kama wa aina tatu. Umaskini huu wa dunia hapa duniani hapa tunapoishi upo kama wa aina tatu. Umaskini wa aina ya kwanza ni wa kadari, kadari ya Mwenyezi Mungu, yani mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba na yeye Mwenyezi Mungu ndio anachagua. Kila mtu ana riziki yake. Mungu ndio anachagua nani ampe nini kwa kiwango gani, anampa nini nani na kwa kiwango gani, kutokana na anavyotufahamu. Maana yake ni hivi, ukiona kuna watu maskini duniani, inawezekana huyu ni maskini kwa sababu ya kadari, yani mpango wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe amehukumu hivyo, huyu aishi katika hali hiyo ya umaskini mpaka kuondoka kwake duniani. Kwa nini awe maskini mpaka kuondoka kwake duniani? Kwa sababu aliyemuumba, Mungu aliyemuumba mja wake huyu anamjua vizuri namna alivyo. Kuna wengine akimiliki kitu, akimiliki tu utajiri au hali fulani ya hadhi fulani ya juu, basi wengine watapata shida sana katika maisha yao. Akiwa na vifedha tu kidogo, basi kauli zake muda wote, bwana, nitakufunga, nitakuweka ndani, utaozea jera. Kwa sababu gani? Haya yote yanatokana na kila anachomiliki. Kwa ufupi, Mungu alishamuona huyu nikimmilikisha akapata utajiri au akiwa na maisha fulani ya hali ya juu, wengine watapata shida kwa sababu ya kumiliki. Kwa hiyo Mungu atakujalia kupata mahitaji yako, mlo wako wa kila siku tu, sio kumiliki ziada. Ukimiliki ziada tayari inakuwa tatizo kwa wengine. Kwa hiyo huu ni umaskini wa mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu aliyekuumba anakujua kwamba akikupa zaidi utawatesa wenzako. Wewe fanya kazi utakavyofanya, hangaika utakavyohangaika, mpaka utaondoka duniani sio tajiri, kwa sababu Mungu alishakuona akikumilikisha utajiri utawatesa wengine. Huu ni maskini wa aina ya kwanza. Umaskini wa aina ya pili ni umaskini wa uzembe. Umaskini wa uzembe, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba, baada ya kukuumba akakupa na nyenzo, kakupa mikono, kakupa akili, viungo vyote hivi vyote ni nyenzo. Alafu kuna wengine Mwenyezi Mungu kawaumba, kawaondoshia neema ya akili na baadhi ya viungo hawana, lakini wewe kakupa hivyo vyote. Maana yake ili ujinasue kutoka kwenye hali ya umaskini, Mungu hakukupanga wewe uwe maskini, bali unachotakiwa wewe ni kutumia zile nyenzo ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, kwa maana akili uliyokuwa nayo, maarifa ulionayo, viungo ulivyokuwa navyo, fanya kazi ili ujikamue kutoka kwenye hali ya umaskini kwenda kwenye level nyingine ya maisha mazuri. Lakini kuna watu wamejaliwa Akili timamu, maarifa na viungo vyote wanavyo, hawataki kufanya kazi. Wao siku zote wamekaa tu vijiweni kupiga stori, alafu kulalamika maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Unafanya wapi kazi? Hana pa kuonesha. Fanya kazi, hataki. Alafu mwisho anaondoka duniani akiwa maskini, anasema Mwenyezi Mungu alipanga hivyo. Huu sio umaskini wa kadari ya Mwenyezi Mungu, sio umaskini wa mipango ya Mwenyezi Mungu, ni umaskini wa uzembe. Na ukifa katika hali hiyo, utaenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini nilikupa akili timamu na maarifa, nilikupa na viungo vyote nilikupa, na kuna wengine niliwanyima, niliwaondoshea neema ya akili, kuna baadhi ya viungo hawakuwa navyo, wewe nilikuachia, kwa nini uliondoka duniani ukiwa maskini na nyenzo zote nilikupa? Hii ni aina ya pili ya umaskini. Aina ya tatu na ya mwisho wa umaskini ni umaskini wa kusababishiwa. Umaskini wa kusababishiwa. Umaskini wa kusababishiwa ukoje? Umaskini wa kusababishiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu hakupanga wewe uwe maskini, wala wewe mwenyewe sio mzembe wa kufanya kazi au kutofanya kazi, bali umesababishiwa. Yani kuna mtu au kuna watu ndio wamekusababishia wewe uwe katika hali hiyo ya umaskini. Kwa mfano, historia ya dunia hii yote namna ilivyo, asili yake hakukuwa na mipaka wa kutenganisha kati ya nchi moja na nchi nyingine au taifa moja na taifa lingine. Ilikuwa ni pande moja tu la ardhi, mtu anaweza kutembea kutoka hapa mpaka Somalia, Marekani. Hujui kwamba hapa sasa nimetoka ardhi moja kwenda ardhi nyingine. Ilikuwa ni pande moja tu la ardhi. Lakini baada ya maendeleo ya kidunia ya utawala, sayansi ya utawala, wakaona ni vyema na ongezeko kubwa la watu lilikuwa likiongezeka duniani na uhalifu kuwa mwingi na haijulikani nani kafanya uhalifu huo, wakaona ni vyema kutengeneza mipaka ili kila watu wawe kwenye eneo lao na ili iwe rahisi kudhibiti uhalifu, ili mtu akifanya uhalifu anapotaka kukimbia kutoka ardhi moja au nchi moja kwenda nchi nyingine, lazima apite kwenye mpaka, na taarifa zake akifika pale lazima zitajulikana kwamba wewe umetoka wapi. Hata ikitokea umeingia huko utakamatwa kiurahisi. Kwa hiyo hii ni sayansi ya utawala ambao watu walikaa baada ya kuona ongezeko la watu duniani na uhalifu kuongezeka, na ili kurahisisha utawala wakaona waweke mipaka ya ardhi moja na ardhi nyingine. Kwa hiyo kimsingi dunia hii haikuwa na mpaka wa kujua kwamba sasa natoka Uganda naingia Kenya, natoka Tanzania naingia nchi fulani. Hakukuwa na hicho kitu, ila yalikuja kufanywa haya na binadamu kwa maslahi hayo ambayo nimeyataja. Sasa kwa mfano, wakati wanaanza kugawa mipaka ya ardhi hii ya dunia hii, maana yake nini? Ile ramani ya dunia wakati inatengenezwa, inapowekwa mipaka kwamba sasa kama ni Tanzania itaanzia hapa mpaka hapa, Uganda itaanzia hapa mpaka hapa, sijui nchi gani itaanzia hapa mpaka hapa. Hivyo vipande vya ardhi vinagawanywa na vinawekwa mipaka. Baada ya kuwekwa mipaka, maanake mle ndani kwenye kile kipande, kila kipande cha ardhi mle ndani kuna watu. Maanake baada ya kuwekwa mipaka, alafu wale watu mle ndani kwenye kipande chao ndio watachagua sisi kipande chetu tutakiitaje. Ndio sasa hapo utasikia sisi kipande chetu bwana tutakiita Tanzania au Tanganyika, sisi kipande chetu bwana kitaitwa Kenya, sisi kipande chetu kitaitwa Uganda na mataifa mengine. Mfumo ndio ulikuwa hivyo. Kwa hiyo kila watu wamelimitiwa na mipaka ile, wako ndani ya kieneo chao, na kila ardhi Mwenyezi Mungu inawezekana aliweka mali asili, inategemea na maeneo. Maana yake kwa mfano Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia mali asili. Tunaposema mali asili ni mali ambazo chanzo chake sio binadamu, sio jitihada za binadamu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kaweka. Kwa mfano wanyama, mbuga za wanyama, kuna madini ya aina zote, misitu na vitu vingine. Muhimu tunaposema mali asili, maana yake ni mali ambazo hazijapatikana kwa jitihada ya binadamu, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliweka. Maana yake mipaka hii wakati na inawekwa ya mataifa, Maanake ukishawekwa mpaka ndani ya kile kipande cha ardhi, kama kuna madini, kuna misitu, kuna wanyama, hizi ni mali. Sasa swali, mali hizi zitakuwa za nani? Jawabu ni kwamba mali hizi zitakuwa ni share ya kila kichwa ambacho kinapatikana katika ardhi ile wakati mipaka ile inawekwa. Baada ya hapo, manake kama sisi Tanzania, wakati mipaka hii inawekwa, ndani yake, ndani ya ardhi yetu kulikuwa kuna wanyama, kuna madini, kuna misitu, kuna maziwa, kuna bahari. Hizi zote ni mali. Mmiliki wa mali hizi, hizi mali tuseme za nani? Jawabu ni kwamba mali hizi ni za kila kichwa ambacho kinapatikana katika nchi ile, na mnufaika wake ni kila kichwa ambacho kinapatikana katika ardhi ile. Sasa ikiwa ndio iko hivyo, maana yake asili yake ilitakiwa kila mmoja achukue rungu au bunduka aende akawinde wanyama kule porini, apige anavyotaka, aende akachimbe madini anavyotaka, aende akavune msitu anavyotaka. Kama utaratibu ungekuwa hivyo, maana yake kuna baadhi wangenufaika na kuna wengine wangedhulumika. Pakatengenezwa utaratibu mwingine. Utaratibu wenyewe ni upi? Sasa jamani, pande letu hili ndio tumeshagewiwa hili hapala, tumeliita jina lake Tanzania au Tanganyika. Na mali asili zetu tulizonazo ni hizi, kuna wanyama, kuna madini, kuna misitu. Hizi ni mali zetu sote sisi wa Tanzania, na sote tunastahiki kunufaika na mali hizi, na kila mmoja ili anufaike zinatakiwa zivunwe hizi. Sasa swali, nani akavune? Jawabu ni kwamba avune kila mmoja, si zetu sote. Kwa hiyo kila mmoja aende akavune kwa jitihada yake. Tukaona hapa wajanja ndio watakaonufaika, ili zimguse kila mtu, tuweke utaratibu wa kuzivuna. Tunawekaje? Kitu cha kwanza lazima tuweke mfumo wa utawala wa kuwakilishana.